Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ni nafasi pekee ya kushukuru ndugu mfuatiliaji wa Zaleo TV. Tumemaliza sehemu ya 4 na sasa tunaingia katika sehemu ya 5 ya jinsi paka ilivyomaliza familia yetu. Na hii ikiwa ni sehemu ya 5. Mtunzi wa simulizi hii ni Ahmad Mdoe. Tuliishia pale paka akiwa amenitokea na wale viumbe wawili wenye maumbo ya kipaka, na lengo kubwa walitakiwa waniingilie kimwili, ingali mwenyewe hata mwanaume wa kawaida sitambui yukoje. Tuendelee sasa moja kwa moja katika sehemu hii ya 5. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa mtu wa kwanza kupata simulizi mbalimbali. Sikuwa na la kufanya kabisa zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Nilikuwa naona kabisa huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yangu, mwisho wa matumaini yangu. Nilihisi naliona kaburi mbele yangu, maana kwa maumbile na maumbo waliokuwa nayo wale paka watu ilikuwa ni kunibaka mpaka kufa. Wale paka wakaanza kunipapasa mwili wangu. Nilikuwa sihisi chochote zaidi ya manyoya yao mengi ambayo yalianza kunipitia katika maungio yangu katika nyeti za mwili wangu. Kwa mawazo na majonzi niliyokuwa nayo, sikuweza kupiga kelele wala kujigeuza. Nilikuwa kama gogo la nyanya linalosubiri mnunuzi sokoni. Oh, Mola wangu, naomba hali ile usimpe msomaji wa mkasa huu. Punde nikaanza kuhisi nafunuliwa gauni langu. Paka mmojawapo akaanza kufungua zipu yake ili atoe sausage na aanze kunishughulikia. Kabla hajafanya kitendo kile, mlango wa chumba nilichokuwepo ulifunguliwa. Ilikuwa si mwingine bali ni baba yangu. Alikuwa ameongozana na viongozi wa dini. Ghafla wale paka na vile viumbe vingine vilipotea. Baba alikuja moja kwa moja na wale viongozi wa dini mpaka pale nilipokuwa nimelala, akiwa mwenye kukatwa kabisa na tamaa. Baba yangu alieleza baadhi ya mikasa iliyoikumba familia yetu. Nahisi nimshirikishe Mungu juu ya hili, natumaini atanisaidia. Baba alimaliza kwa kuongea maneno hayo huku kijasho kikiwa kinamtiririka usoni mwake, mwili wake ukiwa umechoka kwa pilika za kuchosha zisizomuishia. Nguo aliyovaa ilikuwa siku ya tatu hajaweza kuibadili. Sijali Bwana Salisala, hayo yote kwa Mungu ni mambo madogo sana, maana kwake hakuna linaloshindikana. Wale viongozi wakaanza kufanya maombi. Walifanya maombi kama dakika 5 hivi. Mara ikaanza kusikika sauti ya paka pale chumbani. Nilihisi naisikia peke yangu kama nilivyozoea, lakini nilishangaa kumwona baba na yeye anaisikia sauti ile. Alikuwa si mwenye kutulia na kutafuta tafuta wapi inatokea. Mara vuu, yule paka alitokea pale mbele yetu kimaajabu, huku akijikunja kunja akionyesha yale maombi yanamuingia. Baba alishtuka sana na nusu akimbie. Wale viongozi wa dini hawakushughulika naye na badala yake waliendelea tu na kuomba. Sikutaka kuamini nilichokuwa nakiona. Mpenzi msikilizaji, yule paka alijigeuza na kuwa na sura ya dada yetu wa kazi, dada Mwajuma. Naomba usiniumize, nisameheni jamani, nisameheni. Mara akaanza kulia na kuomba msamaha. Muda wote huo baba alikuwa ameduaa tu na hatambui la kufanya. Wale viongozi wa dini wakaacha kuomba na kuanza kumhoji dada Mwajuma aliyegeuka kutoka katika umbo la paka. Wewe ni nani? Unatokea wapi? Walimuuliza. Ni dada wetu wa kazi huyo, baba alidakia na kuwajibu. Kusikia vile, wale viongozi walipigwa na butwaa kidogo, kisha wakaendelea kumhoji. Kwa nini unafanya unyama wa kiasi hichi? Dada Mwajuma hakujibu chochote zaidi ya kuinama na kuendelea kulia, huku akiwa amevaa shanga ya shingo tu na nywele zake zikiwa timtimu. Sasa kama hutaki kusema, sisi tunaendelea kuomba ili uzidi kupata maumivu. Wale viongozi walimtisha kidogo, ndipo waliponyamaza na kuinua uso wake juu. Akaacha kulia na kuanza kuzungumza. Subirini, nitasema. Mimi ndio nilimuua mama Naomi. Mimi ndiye nilimuua dada yake Naomi, na mimi ndiye ninayefanya mpaka Naomi anateseka kiasi hiki. Baada ya kuongea maneno yale, hasira zilinishika, nikanyanyua mkono na kutaka kunyenyuka. Nilistajabu sana kutaka kuinuka. Nilistajabu sana kwa kweli. Baada ya muda mrefu nilijikuta naweza kunyanyuka pale nilipokuwa kitandani. Baba alifurahi sana kwa kushangaa, Kisha akanikumbatia huku kilio cha uchungu kikimtoka. Wale viongozi bado walikuwa naye yule mbaya wetu, wakaendelea kumhoji, kwa nini unafanya uchafu wote wa namna hii? Huoni kama hutakuwa na msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu wako aliyekuumba? Dada Mwajuma aliacha kulia kisha akaanza kucheka kwa nguvu. Huruma. Huruma gani kwa mfano? Labda niwape historia kidogo. Miezi michache iliyopita ilikuwa ni usiku sana. Huyu baba, huyu mnayemuona, huyu alimnyoshea kidole baba. Mkewe alikuwa ametoka na wanawe, nikiwa nimebaki mimi na yeye nyumbani kule Tegeta. Aliingia chumbani kwangu na kunibaka. Niliumia sana, zaidi ya sana yani. Nilimpigia simu bibi yangu nikamweleza yote. Bibi akanipa nguvu na kunielekeza cha kufanya. Nilitaka niwamalize mmoja baada ya mwingine na familia yao yote iishe, huku nikiwa nimejenga chuki kubwa sana baina yao. Alafu wewe unaongelea kuhusu huruma. Huruma ipi labda haswa? Kwa kweli maneno yale yalinikata maini. Baba aliingiwa na aibu na kuinama tu chini huku machozi yakimtiririka. Hakuwa na la kufanya zaidi ya kuomba tu, ya kukili kosa na kuomba msamaha. Nilimchukia sana Mwajuma kwa kuhukumu familia yetu kwa kosa la baba, lakini sikuwa na la kufanya zaidi. Alifukuzwa tu nyumbani na kurudisha kijijini kwao kutokana na vifo vya utata vilivyokuwa vimetokea kabla. Baada ya ushahidi tuliohitajika kuutoa polisi, ilibidi Mwajuma aende kutafutwa mpaka kijijini kwao, ila kuweza kupatikana kabisa. Tumebaki kumwachia Mungu, ndiye atakuja hukumu juu ya hili. Na huu ndo mwisho wa simulizi yetu nzuri, na mtunzi wa simulizi yetu nzuri anaitwa Ahmad Mdoe. Nashukuru sana. Nadhani katika simulizi yetu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya mwisho kuna jambo tumejifunza kutokana na madada wa kazi, hasa kuwanyanyasa, na hii simulizi iliweza kulenga sana katika mazingira hayo. Nashukuru sana kwa kuwa nami moja kwa moja katika Zaleo TV. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata simulizi zetu na kutakia siku njema.